Shirika la ndege la Yemen Air limeongeza idadi ya safari za ndege zinazoingia nchini kuanzia hii leo. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu waziri wa uchukuzi wa Yemen Abdullah Alansi amesema shirika hilo limeongeza huduma zake kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kibiashara baina ya Tanzania na Yemen. Amesema kuongezeka kwa safari hizo kutoka mara moja kwa wiki na kufikia mara tatu kwa wiki kutakuza ajira, utalii, biashara, uwekezaji pamoja na uimarishaji wa sekta ya mawasiliano ya ndege hapa nchini.
This is because, as you know, Yemen community, it is the biggest community in the country, in Tanzania, and they are enjoying with good relationship and brotherhood in Tanzania.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika imeanza mpango wa kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga hapa nchini kutoka tani 900,000 zinazozalishwa ili kufikia lengo la kuzalisha tani milioni 1 baada ya miaka 4 kuanzia sasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Profesa Jumanne Maghembe amesema hatua hiyo inafuatia mazungumzo na shirika la Rice Africa lenye makao makuu nchini Senegal, ambapo pamoja na mambo mengine wamekubaliana katika mambo makuu matatu likiwamo la ushirikiano katika uzalishaji wa mbegu za kutosha na utafiti wa mbegu baada ya uzalishaji wa mbegu mbalimbali ili kubaini ubora kufuatia eneo litakalotumika.
Eneo la pili ni katika utafiti. Baada ya kuzalisha mbegu za aina mbalimbali, kuzipeleka kwenye vituo vyetu vya utafiti pamoja na kwenye mashamba ya wakulima, kuzijaribu kwenye mashamba ili tuweze kuchagua zile ambazo katika kila eneo zitakuwa ndio nzuri kwa uzalishaji na kwa ubora.
Profesa Maghembe amesema ushirikiano wa Tanzania na shirika hilo la mpunga katika Afrika unalenga kuhakikisha kwamba malengo ya nchi yanafikiwa, ikiwamo lengo la kuzalisha mpunga wa kutosha kwa matumizi ya ndani na nje linatimia. Tanzania imeendelea kufaidika na ushirikiano wa kidiplomasia na nchi za nje kwa nchi hizo kuchangia katika maendeleo na ustawi wa uchumi na jamii hapa nchini. Mmoja ya nchi hizo, Japan, imeipatia Tanzania mkopo wa kiasi cha shilingi bilioni 106 kusaidia utekelezaji wa mradi wa usambazaji wa umeme katika mikoa ya Dodoma, Singida na Shinyanga kutoka vyanzo vya kufulia umeme vilivyopo mkoani Iringa. Taarifa ya Salum Mwalimu inayafafanua zaidi.
Additional backbone transmission lines.
Kaimu balozi wa Japani hapa nchini Shuichiro Kawaguchi akizungumza katika hafla ya utiaji saini makubaliano hayo jijini Dar es Salaam amesema kiasi hicho cha fedha ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi aliyekuwa waziri mkuu wa Japan Yukio Hatoyama katika kuzisaidia nchi zinazoendelea Afrika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na malengo ya milenia. Amesema mradi huo utasaidia pia kuchochea shughuli za madini na utalii katika mikoa ya kaskazini ambapo sasa nishati ya umeme itapatikana kwa uhakika.
Entire project of approximately 700 billion Tanzanian shillings comprises of four lots. It will be quite in detail, but I read it. Firstly, 225 kilometers of double circuit 400 kilovolt line between Iringa and Dodoma.
Awali, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi Bwana Ramadhan Kija aliyewakilisha serikali ya Tanzania alisema mradi huo ni sehemu ya mikakati ya TANESCO ya muda mfupi katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa nishati ya umeme kwa kuutoa unakozalishwa na kuufikisha kwenye maeneo yenye mahitaji.
Lengo kubwa la mradi huu ni kusaidia kusafirisha umeme kutoka maeneo yanayozalishwa kwenda katika maeneo ya wanaotumia. Maeneo ya kaskazini kule mara nyingi hayana potential ya kuzalisha umeme.
Mradi huo unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 700 zinazogharamiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo na nchi wahisani ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika miongoni mwa wadau wengineo. Salum Mwalimu, Channel 10, Dar es Salaam.